Ndugu msikilizaji na mtazamaji, habari za muda huu. Jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu wanaoongozwa na Justin Ndunguru leo tarehe 21 Agosti mwaka 2026 wanatarajiwa kutoa uamuzi wa kisheria utakaobainisha iwapo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu anayo kesi ya kujibu au ana katika shauri la uhaini nambari 19605 la mwaka wa 2025. Disemba na Agosti 17 mwaka wa 2026, majaji hao walieleza kuwa mara baada ya kusikiliza hoja za mwenyekiti Tundu Lissu aliyedai ana kesi ya kujibu pamoja na hoja za upande wa jamhuri ulioeleza kuwa mtuhumiwa anayo kesi ya kujibu, jopo hilo lilihitaji muda wa kuanza na kuandaa uamuzi huo wa kihistoria. Katika kikao cha mahakama kilichopita, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu aliiomba Mahakama Kuu kutamka kuwa ana hatia na kuamuru alipwe fidia inayostahiki kisheria. Akitumia kifungu cha 312 kinachoeleza mwenendo wa makosa ya jinai CPA, mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu alieleza kuwa upande wa jamhuri umeshindwa kabisa kuthibitisha ushahidi wa msingi wa kisheria unaojulikana kama prima facie case. Mwenyekiti huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo alifafanua kuwa ushahidi wa upande wa mashtaka usipofikia kiwango cha kumtia mtuhumiwa hatiani endapo hautatipiwa, mahakama inapaswa kurekodi kuwa mtuhumiwa ana hatia na kumwachilia huru. Sasa macho na masikio ya wengi nchini Tanzania hivi sasa yanasubiri kuona uamuzi utakaotolewa na Jaji Johnston Ndunguru pamoja na jopo la majaji wenzake ili kujua hatma ya kisheria ya kiongozi huyo wa upinzani. Disemba ya maandalizi ya uamuzi huu ulifikiwa baada ya upande wa mashtaka kufunga rasmi ushahidi wake wa kuwasilisha mashahidi 17 mahakamani kati ya washahidi 30. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Lissu alisisitiza kuwa mashahidi hao 17 wa jamhuri hawakuwasilisha ushahidi wa kutosha kumfanya atakiwe ajitetee. Kwa sababu hiyo, kiongozi huyo wa Chadema aliiomba Mahakama Kuu kutumia mamlaka ya kisheria kutangaza kuwa ana kesi ya kujibu. Uamuzi utakaotolewa leo na Jaji Dunstan Ndunguru utabainisha kama mwenyekiti Tundu Lissu ataachiliwa huru au atatakiwa kuanza kutoa ushahidi wake wa kujitetea. Kesi hii ya uhaini nambari 19605 ya mwaka uliopita inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu imevuta hisia za wengi katika anga ya kisiasa na kisheria nchini. Jopo la majaji watatu limekuwa likisikiliza maelezo ya pande zote mbili kabla ya kuchimbia kuandaa uamuzi wa leo tarehe 21 Agosti mwaka wa 2026. Mwenyekiti Tundu Lissu ameeleza wazi kuwa viwango vya ushahidi vilivyowasilishwa na upande wa jamhuri havikidhi matakwa ya kisheria kumweka hatiani. Katika kuwasilisha hoja zake za kisheria, mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu akitumia kifungu cha 312 kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kufafanua maana ya prima facie case, mwenyekiti huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo alieleza kuwa ikiwa ushahidi wa jamhuri pekee hauwezi kumtia mtuhumiwa hatiani bila majibu ya kutetea ama utetezi, basi mahakama inawajibika kurekodi kuwa mtuhumiwa ana hatia na ana makosa yoyote. Hoja hiyo ya mwenyekiti Tundu Lissu ndiyo inayotolewa uamuzi leo na majaji hao watatu wakiongozwa na Jaji Dunstan Ndunguru. Kwa upande wa jamhuri, kwa upande wake ulisisitiza mbele ya Jaji Dunstan Ndunguru na jopo la majaji wale wengine kuwa mashahidi hao 17 waliofika mahakamani wametoa ushahidi wa kutosha unaothibitisha kuwa mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu anayo kesi ya kujibu. Jamhuri iliiomba Mahakama Kuu kumtaka kiongozi huyo wa upinzani kuingia kwenye kizimba na kuanza kujitetea dhidi ya shtaka hilo la uhaini. Tofauti hizi za kisheria kati ya mwenyekiti Tundu Lissu na upande wa mashtaka ndizo zinazowafanya majaji hao watatu kuahirisha shauri hilo hadi leo tarehe 21 Agosti mwaka 2026 ili kutoa maamuzi yao. Mbali na kuomba kutangazwa kuwa ana kesi ya kujibu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu pia aliiomba mahakama kuiamuru taifa alipwe fidia. Mwenyekiti Tundu Lissu alieleza kuwa ameingia kwenye usumbufu mkubwa kutokana na shauri hilo la uhaini nambari 19605 ya mwaka uliopita. Hata hivyo, mwelekeo wa maombi hayo yote ya mwenyekiti Tundu Lissu unategemea sana uamuzi utakaosomwa leo na Jaji Dunstan Ndunguru. Mwenendo wa shauri hili katika Mahakama Kuu ulikuwa ukihusisha pia mijadala mbalimbali kuhusu taratibu za kisheria na utoaji wa ushahidi. Upande wa mashtaka ulipokamilisha kuwasilisha mashahidi wake wote 17, ulieleza kuwa umefunga ushahidi wake rasmi na kuachia Mahakama Kuu kupima uzito wa ushahidi huo. Upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu alitumia fursa hiyo mara moja kuhoji msingi wa ushahidi huo, kifungu cha 312 cha sheria cha mwenendo wa kesi ya jinai CPA. Uamuzi wa leo wa tarehe 21 Agosti mwaka wa 2026 unasubiriwa na viongozi, wanachama na wafuasi wa Chadema utakuwa na mchango mkubwa katika mwenendo wa shauri hili la uhaini. Jopo la majaji watatu linaloongozwa na Jaji Dunstan Ndunguru linatazamika kueleza kama ushahidi wa jamhuri uliotolewa na mashahidi 17 unakidhi matakwa ya kisheria au kama hoja za mwenyekiti Tundu Lissu zina mashiko za kumfanya aachiliwe huru. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu anaendelea kusubiri hatima yake mahakamani hapo. Katika maelezo yake ya hivi karibuni, mwenyekiti wa chama cha Chadema alibainisha kuwa misingi ya haki inataka mtu asiwekwe kwenye jukumu la kujitetea ikiwa upande wa mashtaka umeshindwa kujenga msingi imara wa kesi. Tundu Lissu alisema kuwa prima facie case haikuweza kuthibitishwa na upande wa jamhuri katika shauri hilo la kesi la uhaini. Majaji hao watatu wakiongozwa na Ndunguru wanatarajiwa kuchambua vifungu hivyo vya sheria kabla ya kutoa kauli ya mwisho. Viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na wananchi kwa ujumla wameelekeza umakini wao katika Mahakama Kuu ili kushuhudia uamuzi huu wa kihistoria ambao unaendelea leo tarehe 21. Huku mwenyekiti Tundu Lissu amekuwa akishikilia kuwa kesi hiyo haina ushahidi unaomfunga kisheria. Majaji hao watatu watatoa mwelekeo rasmi iwapo taratibu za utetezi zitaanza rasmi au iwapo mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu atashinda ombi lake la kuwataka kulipwa fidia na kuachiliwa huru bila ya kesi ya kujibu.